I say categorically that Were was killed. And the killers, let us not mince words, the killers are known. They are known because Were has been complaining. Were has recorded statement from DCI headquarters.
Hamjambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Familia ya mbunge wa ODM Charles Ong'ondo ambaye alipigwa risasi na kuuawa hapo jana kule jijini Nairobi hatimaye imevunja kimya kuhusiana na haya mauaji, na familia inasema ya kwamba haya mauaji ya huyu mbunge ni mauaji ambayo yalikuwa yamepangwa kutokana na zile tofauti ambazo zinashuhudiwa sasa hivi kwenye lile eneo la Kasipul. Kuna uwezekano mkubwa ni wapinzani wake kwenye ulingo wa kisiasa ndio walipanga njama vile ambavyo watakabiliana na yeye kwa kumuua. Sasa familia ya Charles Ong'ondo inaiomba serikali ya Kenya Kwanza ili iweze kufanya uchunguzi zaidi na kubaini ni kina nani ambao walihusika kwa hayo mauaji ya kikatili kwa kumuua mbunge wa Kasipul Charles Ong'ondo ambaye ni mbunge wa ODM. Na pia siku ya leo watazamaji wangu, chama cha ODM kimetoa ripoti kamili ama statement kuhusiana na kifo cha huyu mbunge wao Charles Ong'ondo. Kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii, party leader wa ODM Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, kuna hii barua ambayo ameweza kuichapisha pale, barua ambayo inakashfu iko kitendo ambacho kilifanyika kule jijini Nairobi kwa kumuua huyu mwanachama wa ODM kwa kupigwa risasi. Na ile barua inasema hivi: Gangland style execution of Honorable Were in broad daylight at the heart of the capital city is shockingly barbaric and must be condemned with total contempt. I have spoken to and received assurances from state security agencies that prompt and conclusive investigation in this matter of national interest to be undertaken. Likewise, I appeal for calm as we await for answers from authorities. Kwa hivyo hili swala la mauaji ya huyu mbunge wa Kasipul tayari lipo mikononi mwa serikali na uchunguzi zaidi unaendelea kufanywa ili wale ambao walisababisha hiki kisa cha mauaji waweze kuchukuliwa hatua za kisheria. Nataka niwapatie fursa muweze kusikiza ujumbe kutoka kwa familia ya Charles Ong'ondo, yule mbunge wa Kasipul, mbunge wa ODM kutoka kule Homa Bay County ambaye alipigwa risasi na kuuawa akiwa kule jijini Nairobi hapo jana. Lakini kwanza watazamaji, na waomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Statement from DCI headquarters. Were has recorded statement hapa kwa DCI hapa. No assistance had been, he has not been assisted. Were was killed because of politics of Kasipul, because of politics of county chairmanship. That only two things. Because of leadership, kwa sababu some of the aspirants wanted to eliminate him for him to get this seat. The incoming party election ya Homa Bay County, one of the factors. Tunaomba serikali ya William Ruto, the familia of Were, children of Mheshimiwa Were, the wives of Mheshimiwa Were, we want justice. Brothers, we want justice. The people who elected him as member of parliament, the people of Kasipul, we want justice.
It's true.
We want the government to do thorough investigation. We want thorough investigation. Or else, the meeting, my brothers as alleged, let me say as alleged, Mjumbe told us here, hata in that clip, he mentioned names.
It's true. It's true.
He mentioned names. Moja is Ongati. He mentioned names. The meeting which was held at Piccadilly. UDA chairman here was in attendance. Arthur was in attendance.
It's true.
Those are the meetings we were planned. They were planning how to eliminate him. And that one, the goodness of it, ilikuwa kwa press, aliongea.
So we want the government to do us justice, please. Were has left on orphans. He was sponsoring very many children, very many widows. We still don't know how they will survive.
He focused on changing the lives of our destitute children. And you can see in our schools today, parents don't struggle to raise fees. They don't struggle to raise funds when it comes to construction of our schools. He has supported many of our children to go to school. He has ensured that our schools are well equipped and our children are transiting from one level to the other. He has opened roads through the support of the national government CDF funds. He has ensured that the destitutes, including the business folks of this constituency, are assisted. This is a man who has been very compassionate and has been able to reach every corner of this constituency, and not only this constituency, but the entire county. It is our humble appeal that the government agencies will do what is honorable to bring these culprits to books and to ensure that the law takes its course.
Sir Charles Ong'ondo Were, a resident of this place, is a very humble man, is development conscious, and is one person who has got a ear to listen to everybody. So he's one person that we've really missed, and we shall miss him forever.
Mheshimiwa alikuwa mtu wa pole, mpole kabisa. Kuna wengine walikuwa wanajiwekelea sijui yeye ni arrogant. He was the best person, the best MP we have ever had in Kasipul. Hata ukikuja hapa kwake anaangalia tu, anaongea tu na watu pale. Gate iko wazi na ile ingine pia iko wazi. Hata ukitoka sehemu ya Rangwe unakaribishwa tu hapa.
Na watazamaji, mauaji ya huyu mbunge wa Kasipul Charles Ong'ondo kutoka kule Homa Bay County ni mauaji ambayo yamewashangaza Wakenya na hasa wanachama wa ODM, kwa sababu kwa muda mrefu sasa hapa nchini Kenya hatujakuwa tukishuhudia visa kama hivi ambavyo kuna assassination ama mauaji ya kupangwa ambayo yanalengwa kwa viongozi kama vile wabunge, kama vile ambavyo ilitendeka hapo jana. Viongozi tofauti, viongozi ambao hata wako nje ya serikali, viongozi ambao wako ndani ya serikali walikikosoa hicho kitendo na kukikashfu, wakisema ya kwamba mahali Kenya imefika sasa hivi hatustahili kuwa tunakumbana na mambo kama haya, mambo ya assassination. Mtu anapigwa risasi na ni mtu ambaye anatembea na maofisa wa usalama, ni mtu ambaye amepewa usalama na serikali, na inakuwa na maswali mengi sana, ilitendeka vipi wakati hiki kisa kinatendeka, ili hali huyu ni kiongozi ambaye amekuwa akitembea na walinzi, ako na bodyguard na siku zote anawekewa ulinzi na serikali. Lakini hili swala kama vile ambavyo nimeelezea watazamaji wangu liko mikononi mwa serikali sasa hivi, na baada ya uchunguzi kukamilika, tutakuwa tunajua ni nini ambacho kilisababisha maafa ya huyu mbunge Charles Ong'ondo, ama ni kina nani ambao walihusika, kwa sababu inasemekana alipigwa risasi na mtu ambaye alitoweka papo kwa hapo. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini sijui maoni yenu ni gani kuhusiana na haya mauaji ama assassination ambayo ilifanywa kwa huyu mbunge wa ODM. Je, unaona ni nani ambaye anaweza kuwa alihusika? Kwa sasa hivi familia inaililia serikali ili iharakishe kubainisha waliohusika ili waweze kuchukuliwa hatua za kisheria. Nitatamatisha na waomba mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia mweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.